Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema habari njema ya ufalme wa Mungu ama Injili ya ufalme wa Mungu. Na wiki ilikuwa ni wiki ya kwanza ambayo tulikuwa tunaweka utangulizi kuonyesha umuhimu wa kuwa na ufahamu sahihi moja kuhusiana na ufalme wa Mungu, lakini pia umuhimu wa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Na tumeshaangalia mambo mengi, na leo nataka tumalizie. Tutaangalia jinsi ambavyo Yesu alipokufa alikufa kama nani? Je, alikufa kama Mwokozi ama alikufa kama mfalme? Hayo ndio mambo ambayo tutaangalia leo hii, na pia baada ya kufufuka kwake alizungumza nini na mitume. Kwa hiyo kaa mkao. Lakini kukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube kwa njia ya video ya channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Telegram. Telegram ni mtandao wa kijamii unaofanya kazi kama WhatsApp vile, na kwa maana hiyo kama hauna nenda kwenye App Store pakua, lakini kama unayo basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge na utaungwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho haya na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya mimi pamoja na timu yangu nasema asante sana sana. Na mwisho natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisupport kazi ya Injili, ukisupport, ukitoa changia gharama fedha kila mwezi ili kuhakikisha kwamba Injili ya Yesu Kristo inafikia watu wengi, inafikia watu wengi. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Kazi yako ni njema. Na kama nilivyosema, kwa wale ambao hamjaanza kushiriki bado, tuko katika mchakato wa kutaka kupanua wigo wa mafundisho kwa njia ya redio tuweze kufika na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaongeza, tunataka tuongeze. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi hayo, basi ni vyema ungefanya maamuzi ili tuweze kufikia watu kwa haraka zaidi. Kama unasema mimi siwezi, kwani lazima, sio lazima wewe. Yesu ana watu wengi sana. Ilikuwa ni fursa tu tunakupa. Kama unaona watu hawastahili kushiriki upendo wako, it's okay. Tunaendelea na somo letu. Tuko katika tunasema habari njema ama Injili ya ufalme wa Mungu. Sasa nilete kama jumuisho haraka haraka ili tuende kwenye kile ambacho tunakizungumza, kwamba tuliona Bwana Yesu alizaliwa kama mfalme. Kusudi la yeye kuzaliwa duniani ni ili awe mfalme. Na tukaona alikuwa akizunguka katika miji, vijiji na mashamba akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu, zikiambatana na yeye kuponya wagonjwa na kufungua watu wote waliokuwa na vifungo. Lakini tukaona akisema kwamba kazi ni pana, kazi ni ndefu, na kwa maana hiyo akatuma mitume, akawapa mamlaka pamoja na nguvu, akawatuma nao waende wakahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, wakaponye wagonjwa, wakafufue wafu, wakaponye wagonjwa, wakatakase wakoma, wafufue wafu, yes, pamoja na kutoa mapepo. Na kama angekuwa hakuna sehemu yoyote ambao tuna uthibitisho kwamba Bwana Yesu alituma mitume waende wakawafundishe watu tabia njema, waende wakawafundishe watu maadili. Kama una mstari nionyeshe. Aliwatuma watu waende wakafanye kazi ya ufalme wa Mungu, wakatangaze, kwa sababu hicho ndio kilikuwa kipaumbele cha Mungu. Na hilo ndio bado ni, ama hicho ndicho kipaumbele cha Mungu hata leo hii. Lakini tukasema hakuishia kwa mitume tu, tukaona pia akatuma wale 70 ambao walikuwa ni wa kawaida, hata majina yao hatuyajui. Walau mitume tunajua majina yao. Na kwa wale ambao wanadhania kwamba swala hili ni kwamba mpaka niwe nimeshafunga siku 40, niwe nimekuwa mtakatifu sana, niwe nimekuwa hivi sana. Kumbuka kati ya waliopewa mamlaka na nguvu ya kwenda kutoa pepo na kuponya ni pamoja na Yuda aliyekuwa sio tu kama ni msaliti, lakini alikuwa ni mwizi. Na bado ile mamlaka ikafanya kazi. Mamlaka haifanyi kazi kwa sababu ni mtakatifu. Mamlaka inafanya kazi kwa sababu ni ya Yesu. Sasa swala la wewe kuwa mtakatifu ni la muhimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mwakilishi wa Mungu. Na Mungu ni mtakatifu.
Kwa hiyo hilo ulielewe. Lakini utakatifu wako, uadilifu wako hauna uhusiano wowote na kusababisha mamlaka aliyokupa Yesu Kristo ifanye kazi ama isifanye kazi. Unachotakiwa tu ni kuamini. Kwa hiyo 70 wakaenda wakafanya hiyo kazi. Sasa niingize kitu kingine kimoja hapa. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utumishi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo alikuwa ni yeye, mitume hao 70, inawezekana na wengine pia walipewa mamlaka hiyo, hatujaambiwa kwenye Biblia, wakaongezeka. Of course unafahamu kuna yule bwana mmoja alikuwa afuatana na Bwana Yesu akawa anatumia jina lake. Kwa hiyo ina maana tulikuwa walau tuna watu 84 kipindi cha Bwana Yesu waliokuwa wanafanya kazi kama hiyo ya Bwana Yesu. Walau tunaweza tukasema namna hiyo. Baada ya kusema hayo sasa, huduma ya Yesu ikafikia tamati, kwa maana ya huduma yake katika damu na nyama, katika mwili. Kwa hiyo tunafahamu akakamatwa, akapelekwa kwenda kufa ama akahukumiwa adhabu ya kifo msalabani. Wakati anakufa, alikufa kama nani? Twende kwenye Mathayo 27 mstari wa 37. Tuangalie kwenye msalaba wa Yesu Kristo waliandika nini. Anasema wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikufa kama mfalme. Bado kuendelea kuonyesha kwamba hichi kitu ni muhimu, kwamba message ya ufalme ni muhimu. Kwa hiyo Yesu alikufa kama mfalme. Na tunafahamu of course akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Baada ya kufufuka alikuja akatokea wanafunzi wake. Sasa tuende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Nitaanza mstari wa kwanza walau mpaka ule mstari wa 3. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanya, anatenda na kufundisha, ama anafundisha na kutenda, sio kufundisha tu, sio kuhubiri tu. Okay. Anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, 3, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Sasa nataka upige picha hii. Kwa muda wa siku 40 baada ya Bwana Yesu kufufuka, anapokutana na mitume ama na wanafunzi wake, Biblia inatuambia kwamba kwa siku zote tangu siku ile amefufuka mpaka siku ile anapaa, alikuwa azungumzi nao kitu kingine chochote isipokuwa habari za ufalme wa Mungu. Nataka upige hiyo picha rafiki. Nataka uone jinsi ambavyo ujumbe wa ufalme wa Mungu ni wa muhimu. Ndio maana kwangu inakuwa ni ngumu sana kusikia mtu anajiita mtumishi wa Yesu Kristo alafu hajui chochote kuhusiana na ufalme wa Mungu. Hajawahi kufundisha habari za ufalme wa Mungu. Hajawahi kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Na wengine wamejaribu kuhubiri lakini hawajawahi kuambatana na kuponya wagonjwa na kufungua waliofungwa. Sana sana wakisikia kuna watu wengine wanaponya wagonjwa na kufungua watu waliofungwa, wanaanza kuwaita manabii wa uongo. Mimi sijawahi kuelewa inakuwaje. Na sijawahi kuelewa vyuo vyetu. Nitarudia tena. Vyuo vyetu, kwa nini vyuo vyetu vya theolojia hawafundishi watu kufanya huduma kama alivyokuwa akifanya Yesu? Why? Sasa najua matatizo yalipoingia. Ngoja nizungumze ka historia kadogo. Kumbuka Martin Luther ndio mwanzilishi wa Uprotestanti wanaita. Kwamba baada ya kuleta agenda zake zile 90 na ngapi, sijui 99 whatever, akapiga kwenye mlango wa kanisa pale, kwamba baada ya yeye kupata ufunuo kwamba haki tunaipata kwa imani na sio kwa matendo yetu, of course ikasababisha yeye na watu waliokuwa wanamzunguka wakameguka kutoka katika kanisa la Katoliki. Kwa hiyo walivyomeguka wakati wanafundisha, Martin Luther na wenzake walikuwa wanaendeleza kuponya wagonjwa kama ambavyo Bwana Yesu alikuwa ameelekeza. Na ukisoma kwenye historia watu wakaanza kuuliza maswali. Sasa mmesema kule Katoliki ni kubaya, mbona wanaombea watu wanapona? Mbona wanaombea watu wenye mapepo, mapepo wanatoka? Kama kweli wao ni wabaya kiasi hicho kama mnavyotuambia, kwa nini nao wanafanya mambo yale ambayo Yesu alikuwa anayafanya?
Kwa hiyo akina Martin Luther wakawa wako njia panda, wafanyeje? Kwa hiyo ikabidi je, waendelee kufanya habari ya uponyaji na kufungua watu, ama watafute namna gani ili kutofautisha wao na huko walikotoka. Kwa hiyo wakaja na agenda kwamba habari ya uponyaji na watu kufunguliwa iliishia kwa Yesu na mitume, na hawa wanaofanya sasa hivi wanatumia nguvu za giza. Ndo hayo mafundisho mabovu yalikuwa. Alileta kitu kizuri, lakini bado pia akatuletea kitu kingine ambacho wanaitwa cessationists. Pamoja na kwamba Martin Luther alikuwa anafanya uponyaji, baadaye ikabidi aache. Sasa hilo tatizo limeingia mpaka leo hii. Kwa hiyo ikasababisha tumekuwa na watumishi ambao hawafuati utaratibu ambao Yesu Kristo pamoja na mitume walituonyesha, ambao hawajatilia mkazo uzito wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama Bwana Yesu alihubiri habari za ufalme wa Mungu na mitume akawatuma wakahubiri habari za ufalme wa Mungu na kudhihirisha, na baada ya kufuka kwa muda wa siku 40 akapiga kambi akizungumza nao habari za ufalme wa Mungu, hakuzungumza nao kitu kingine chochote. Je, rafiki, hauoni kwamba habari za ufalme wa Mungu ni za muhimu kuliko kitu kingine chochote? Okay. Na linaeleweka hilo. Sasa sehemu nyingine, kabla ya kupiga hatua, wakati huo akihubiri, kabla hajaenda kufa msalabani, mitume walikuwa wamemuuliza nini dalili za mwisho wa wakati. Kwa hiyo katika kuwajibu Mathayo 24 mstari wa 14, Bwana Yesu anawaambia hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa kumbuka, ufalme wa Mungu unapokuja mahali, unafyagia na kuondoa magonjwa, unafyagia na kuondoa maradhi, unafyagia na kuondoa mapepo, unaondoa mpaka na mauti. Kwa Paulo naye anazungumza lugha hii hii ya Bwana Yesu, lakini kwa engo ya tofauti kidogo. Kwa hiyo twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, alafu tuangalie jinsi ambacho Paulo alikuwa anazungumzia habari ya kufufuliwa kwa wafu. Kwa ajili ya kuokoa muda, labda uniruhusu nianzie mstari wa kama wa 24, tutaenda mpaka mistari michache pale. Anasema hivi, kwa alikuwa anazungumzia tuanze mstari wa 22. Anasema kadhalika kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye ama atawale hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko hapa duniani, unaendelea kufanya kazi kuhakikisha maadui wote wa mwanadamu wanasambaratishwa, ambao ni maadui wa Mungu, ambao ni maadui wa shetani, magonjwa, maradhi, laana, vifungo, ibilisi, mashetani, mizimu. Anasema na adui wa mwisho ambaye lazima asambaratishwe ni mauti. Na asemi wa mwisho kwa maana ya muda, lakini ni wa mwisho kwa maana ya cheo. Kwa hiyo unaona anasema hapo ndipo mwana atachukua ufalme sasa amkabidhi baba yake. Vinginevyo lazima aendelee kutawala sasa hivi katika kiti cha enzi katika huo ufalme mpaka hao maadui wote waondolewe. Kwa hiyo unaona tena mwisho hauji mpaka ufalme wa Mungu umeenea, umejaa katika dunia nzima. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli mlango wa pili mstari, of course unaweza kuanza kwenye mstari kama wa 32 mpaka mstari wa 44, utaona wakati Danieli anatoa tafsiri ya lile sanamu ambalo Nebukadnezar aliliona, anasema jiwe likakatwa, likaponda ile sanamu, likasagasaga yote, alafu lile jiwe likageuka likawa mlima mkubwa sana ukajaza dunia yote, na kwamba huo mlima ama hilo jiwe lilikuwa ni ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu hauna mwisho. Mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume tumepewa, na kuongezeka kwa enzi yake, kwa ufalme wake na amani yake hakutakuwa na mwisho. Sijui kama unanielewa rafiki. Huu ni ufalme wa milele umekuja hapa. Kwa hiyo sharti uhubiriwe. Ndio maana Bwana Yesu anatumia zile siku 40 kuwasisitiza mitume kwamba niliwaambia kabla sijaenda kufa msalabani kwamba ufalme wa Mungu lazima uhubiriwe kwa mataifa yote kuwa ushuhuda, kuwa evidence, kuwa uthibitisho kwamba Yesu, kwamba mimi ni Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu, na kwamba madhara yote ya Adamu nimeyaondoa, nimeyasambaratisha, na kwamba ufalme wa nuru umekuja na watu wanaweza kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu.
Tunaenda vizuri rafiki? Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kama alitumia siku 40 nzima kuzungumza habari za ufalme wa Mungu, je, mimi na wewe hatuoni kwamba habari hii ya ufalme wa Mungu ni ya muhimu mno? Sasa angalia leo hii kwenye makanisa. Najua saa nyingine hata mimi mwenyewe huwa nafanya makosa. Fundisha watu, saa nyingine unaona watu wamechapika, basi unawafundisha kanuni katika ufalme wa Mungu. Lakini saa nyingine unaangalia kama mbona kana napoteza muda na hawa watu. Kwa nini sigonge tu maneno moja kwa moja tu, tangaze habari ya ufalme wa Mungu, afu tuponye wagonjwa, tufukuze mapepo, tusonge mbele. Pita kwenye kijiji, piga udhihirisho, songa mbele. Na tuliona, kumbuka wakati amefufuka pia, twende tukaangalie. Sasa kumbuka Bwana Yesu alizaliwa awe mfalme, na sisi tulipozaliwa mara ya pili tumekuwa wafalme. Tunamiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa tuende kwenye Yohana 20, nianze mstari ule wa 20. Yohana 20 mstari wa 20. Anasema naye akiisha kusema hayo, yani hapa ni baada, naanza mstari wa 19, sorry. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. 22. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akawapulizia pumzi akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa zingatia rafiki, kuvuviwa hawa wanafunzi kuvuviwa Roho Mtakatifu ni baada ya kutumwa. Anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anawapulizia. Sasa kwa nini wapuliziwe ama wapewe Roho Mtakatifu baada ya kupewa agizo? Kumbuka Bwana Yesu anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Wapi? Ulimwenguni. Sawa? Kwamba nini? Anasema kwa kusudi hili mimi nalitumwa kuja kuhubiri na kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Luka 4:43 tulikuwa tumeshaiona. Kwa hiyo anatuma mitume hapa waende wakahubiri habari njema za ufalme wa Mungu kama ambavyo ametumwa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na baada ya kusema hayo anawapulizia pumzi, anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Tukienda kwenye Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Anasema hivi. Akasema nimekabidhiwa, niko nini tena? Mathayo 12:28, sorry. Mathayo 12:28, nisamee. Mistari mingi nayo. Mathayo 12:28 anasema hivi. Bwana Yesu anaongea, anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa lugha nyingine, anayebeba ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Warumi 14 mstari wa 17 inasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unabebwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Nini? Anawapulizia pumzi. Kwa anawapa Roho Mtakatifu ambaye ndio anabeba ufalme wa Mungu. Kwa popote watakapokwenda wako na Roho Mtakatifu, na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu unakuwa uko pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, ufalme wa Mungu umo ndani yako. Kwa hiyo wanatoka hawa wanakwenda wanahubiri kote kote. Sasa nikakuonyesha walipoanza kutengeneza wanafunzi, tunafahamu kwa mfano Filipo pamoja na Stefano katika Matendo ya Mitume ni kati ya wanafunzi wa kwanza kabisa wa mitume, ama unaweza kusema labda ni waliambatana na mitume, inawezekana ni wanafunzi wa kwanza ama walikuwa ni kizazi cha kwanza cha wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nao walihubiri nini? Kwa ajili ya kuokoa muda, twende nitasoma Matendo ya Mitume 8 mstari wa 5, alafu nitaruka naenda mstari wa 12. Anasema Filipo akateremka, ama tutasoma yote kwa nini? Nitasoma michache afu tutaruka. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Mstari wa 12 anasema lakini walipomwamini Filipo Akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo habari ya watu kuponywa, viwete na nini kutembea ni kwa sababu nini? Filipo alikuwa akihubiri na kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Tuangalie mfano mmoja wa mwisho alafu tusonge mbele. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 19. Paulo amekwenda Efeso, alafu akaenda akaingia kwenye sinagogi. Alianza of course na wanafunzi 12, wanafunzi wa Apolo, baadaye akaenda akaingia kwenye sinagogi. Mstari ule wa 8 anasema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Mstari wa 11, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka, ikiwa ni uthibitisho wa kwamba ufalme wa Mungu umefika hapa duniani. Na kwa maana hiyo basi Bwana Yesu akatoa agizo sasa katika Marko mlango wa 16, Marko mlango wa 16, baada ya yeye kufufuka akawaambia nini wanafunzi wake? Akawaambia kwamba mstari wa 15 mpaka wa 18 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Injili ya nini? Injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. 20. Nao wale nani mitume wakatoka wakahubiri kote kote. Bwana walikuwa wakihubiri nini? Habari njema za ufalme wa Mungu. Kwamba nini? Ufalme wa Mungu umefika. Huna sababu ya kukaa kwenye magonjwa tena, huna sababu ya kukaa kwenye vifungo tena, huna sababu ya kukaa katika umaskini, dhiki na mateso. Anasema nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara ama kwa miujiza iliyofuatana na lile neno. Kwa hiyo maana yake nini? Kila habari njema ya ufalme wa Mungu itakapohubiriwa mahali, lazima basi Roho Mtakatifu adhihirishe kwamba ni kweli huo ufalme wa Mungu umefika, kwa kuponya wagonjwa, kwa kufukuza mapepo, kutakasa wakoma na kadhalika na kadhalika. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi. Wiki inaanza kesho tutaangalia kitu kingine. Tutaangalia alama za ufalme wa Mungu. Yaani hiyo usitake kukosa. Naanza kuchambua ufalme sasa. Lakini kwa wewe uliye mgonjwa, kwa wewe uliye na kifungo, uliye na changamoto, nataka tuombe kwa ajili yako. Nataka tupige kitu kimoja hapa, mambo yaweze kukaa sawa sawa. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ugonjwa, udhaifu, wewe pepo mchafu, ibilisi unayemtesa huyu ndugu ambaye unakaa katika maisha yake, ninakuamuru toka sasa hivi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ondoka na maumivu yako yote, ondoka na madhara yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unamwachilia huyo mtu, unaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, ni mwanaume, ikifika usiku ukiingia kulala unatokwa na jasho sana, na moyo wako huwa unaenda mbio sana kiasi kwamba inapofika muda wa kwenda kulala unaogopa kwenda kulala. Ninapozungumza na wewe sasa hivi, Roho wa Yesu Kristo anakufungua, anakuweka huru. Ufalme wa Mungu umefika kwako katika jina la Yesu Kristo. Unawekwa huru kutoka katika hiyo hali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mbaba mwingine unanisikiliza, ukienda chooni, actually umeanza kupata tatizo la kuharisha. Uharishi sana, unaharisha kidogo, lakini unaharisha damu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hilo tatizo nalikemea sasa hivi, naliamuru liondoke, naliamuru likuachilie katika jina la Yesu Kristo. Naamuru lea mpya katika utumbo wako, na hizo alsa zote zinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mwingine unanisikiliza, una kansa kwenye utumbo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth utumbo huo hawaukati katika jina la Yesu Kristo. Naamuru hiyo kansa iondoke katika huo utumbo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza uhuru wako sasa. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa labda mtu unayekula wewe mwenyewe ulikuwa matatizo ya tumbo, labda kila kitu fulani kinaleta maumivu kwenye tumbo, nenda kale, utakuta uko free. Kama anza kumshukuru Bwana Yesu, anza kumshangilia. Tutumie ushuhuda wako, tueleze Bwana Yesu amefanya nini, tuweze kufurahi nawe. Kumbuka rafiki, usiwe kama wale wakoma 9 waliponywa wakaenda na 50 zao, hawakuja kumpa Mungu utukufu, hawakuleta ushuhuda. Akarudi yule Msamaria mmoja, yule alikuwa mgeni mmoja, akaeleza. Bwana Yesu akasema imani yako imekukamilisha. Unapotoa ushuhuda, sio tu kwamba unamtukuza Mungu, sio kwamba unafanya jina la Yesu litukuzwe, sio tu kwamba unajenga imani za watu wengine, lakini pia inasababisha imani yako ikamilike na ifanye kazi yake kwa ukamilifu. Kama huo ugonjwa ulikuwa umekuletea umaskini kwa sababu Hela nyingi kwenye dawa, umeuza na vitu, then maana yake unapotoa ushuhuda na kuelezea, basi imani yako inakamilishwa na vile tulivyopoteza vyote vinarudi. Kwa hiyo tunatarajia kusikia ushuhuda kutoka kwako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Usisahau kwamba Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.